Basi bila kuponda muda tusome neno la Mungu. Tuko tu pale pale. Leo tunaanzia kwa mstari wa 13 ya kitabu cha Kutoka.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia ninyi leo, kwa maana Wamisri mulio waona leo hamutawaona tena kwa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mutanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, kwa nini unalia kwangu?
Akamwambia Musa,
Sema na wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe nyanyua fimbo yako
nyanyua fimbo yako.
na nyosha mkono wako juu ya bahari uitenge, na wana wa Israeli watakwenda katika bahari kwa nchi kavu.
Amen papa.
Amen.
Achia hata pale.
Amen.
Tuikale na tuko na shangilia. Na tuko na shangilia usomi wa neno. Wana wa Israeli tayari wametoka Misri, wakafanya makao yao katika kambi na ndani ya jangwa iliyokuwa na kabili Bahari Nyekundu. Wakati adui alikuwa hayaonekana na macho nyuma yao, wasiwasi haikukua. Lakini walipoona adui nyuma, ni hapa wasiwasi ilipanda. Maisha ya Ukristo na maisha ya kutembea na Mungu ni maisha ya mitihani, ni maisha ya mashida, ni maisha ya majaribu na ni maisha ya kufuatiliwa. Ukiangaziwa na Mungu ujue kama batu yote batakuwa na kufuatilia, na makusudi yao ni kutafuta wapi madhaifu yako itaonekana ili wakuaibishe. Farao kwa kuwafuata wana wa Israeli ni sababu wana wa Israeli walikuwa naangaziwa na Mungu. Farao kwa kuwafuata na makusudi ya kusema awaue ni sababu walikuwa na ahadi ya Mungu. Nachokipenda, Israeli waliishi miaka ya utumwa mingi sana katika Misri, miaka 430, na hakuna siku hata mmoja wao alisema acha nikimbie Misri, lakini wote walibaki mpaka ilipofika siku Mungu anaamuru watoke. Ahadi ya kutoka siku moja muutumwa walikuwaka nayo, lakini hakuna mwenye alijitosha na wakati haiyafika. Mumaisha kutoka na wakati haiyafika ni kujiuisha, sababu yule ambaye angetaka atoke na Mungu hayaruhusu watoke, Farao angemtrake na akimpata ni kumuua hadharani. Tujifunze kukuwa na chunga wakati yenye Mungu alituandalia juu tufanye vitu vikubwa na tuende mbali zaidi. Misagi si kuoa na kuolewa. Mtu haoe juu alishakuwa na uwezo ya kuzala, lakini mtu anaoa juu alishakuwa na makuta zenye atapana mo mali, zenye ataorganizia mo mariage na zenye atachunga mo mwanamke wa batu, na kesho atasomesha batoto na kubakomalisha juu bakuwe na ujio mzuri. Lakini kila kitu kya kutangulia kuharakisha hakitubebe fasi. Sasa sababu wana wa Israeli hawakutoka Misri kwa wakati wao, lakini kwa wakati wa Mungu, hata kama adui aliwafuata, Mungu aliwatetea. Wanaotembea kwa wakati wa Mungu hawapigane, Mungu ndio anawapiganiaka.
Kama ushakuwa mplan ya Mungu, hata watu watakusema mubaya, haitaruhusu Mungu asitimize vyenye alisema kwa maisha yako. Mungu iko pale juu ya kukusindikiza. Ndio maana wakati wako hapo wanaona nyuma Farao anatokea, wote walibabaika, wote walitishwa, na wakaanza mwambia Musa, kwa nini umetutosha Misri? Sungetuacha tukufie kule pale ya kukia kufia humu mjangwa kwenye hakuna makaburi. Sikia ujasiri, na hiki ni kitu nataka kizungumzia kidogo. Musa hayaongea na Mungu, akawaambia mkae kimya na mubaki mnasimama, muone ufungulivu mkubwa Bwana atawapatia. Mumaisha wakati ingine tunakuwaka na besoin ya watu wa kututia moyo. Narudilie, wote walibabaika, walitishwa. Bangeendea Musa wa leo, Musa wa leo nangewaambia na mimi niko mproblem, msinisumbue. Au angeanza watukana. Lakini Musa juu ni leader, akawaambia kaeni kimya, mtulie, msimame na muone ufungulivu mkubwa ambao Bwana atawapa leo. Na akaongeza, kwa maana wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Kama Musa niseme, magumu uliona hautaiona tena, mateso uliishi hautaiishi tena, kukataliwa ilikuvaa hautaiishi tena. Na Musa alipoongea nao akaongea sasa na Mungu. Njoo Mungu akamwambia Musa, kwa nini fujo hii? Ambia wana wa Israeli watulie na waendelee. Na we Musa, inua fimbo yako na unyoshe mkono wako juu ya bahari, nami Mungu nitapasua. Pointi ya kwanza andika, bahari ya Shamu haipasuke juu Musa ni mtumishi wa Mungu tu, lakini bahari ya Shamu ilifunguka juu Musa alisikia vyenye Mungu alimwambia. Musa alikuwa na fimbo yake mbele ya bahari, lakini haikufungula bahari ya Shamu. Fimbo iligeuka dawa ya mai ni wakati yenye Mungu alimwambia aiinue. Benye banafaulu maisha haiko benye biko na nguvu, haiko benye biko na uwezo, haiko benye biko na akili wala ujuzi, lakini banafaulu mu maisha ni benye banasikiaka maagizo ya Mungu. Kuko sami na wazaka hii verse, mimi nasema Mungu ni wa ajabu sana. Nafanya mfano Biblia njo fimbo. Hii fimbo ya Musa haikukuwa hata na 3 metre ya longueur, lakini bahari ya Shamu ilikuwa na makilometre plus ya ma 20 kilometre. Me fimbo yenye haina hata 2 metre inaifungula. Inaifungula juu ya nini? Juu kulikuwa mwenye alisikia vyenye Mungu alimwambia. Ukikuwa nasikia vitu budogo budogo wenye Mungu anakuambia, itakuwa naacha unafungula manjia kubwa kubwa juu uendelee. Biblia nasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Haiko fimbo ya Musa ndio ilifungula bahari, lakini ni utiifu kwa maagizo ya Mungu ndio ilileta muujiza ndani ya fimbo juu ipasule bahari. Ukiheshimia vyenye Mungu anakuambia, hata mumutai ya $100 inaweza zala siku moja mamilioni ya madola. Na Mungu sana kuambia, anakuambiaka mara mingi vitu mfujo. Ifo wenjo ujue, sikia sauti ya Mungu. Juu Mungu aliambia Musa hapa na watu biko naleta fujo uturu ya Moise. Mais Musa kajua identifier ça, c'est le langage de Dieu. Wanaotii ni hao wanafika kuishi vitu vikubwa vikubwa.
Muniambie, baba yake na Sauli Kisi anapoteza punda, anamtuma Sauli, anamwambia uende tafuta punda zenye zilipotea. Sauli angekuwa hana utiifu na punda zingepotea na angebakiaka mtoto wa Kisi wa bila maana. Lakini kwa kutii, kusikia sauti ya baba yake, akatwala mtumishi mwe baba yake alimupatia, bakafanya siku 3 biko natafuta punda habazipate. Kumbe muile kutii njo ufalme itamtafuta Sauli. Sauli alijua anaenda tafuta punda za baba yake, kumbe anaenda pata ufalme yenye hakukuwa na wazi. Niambie jirani, ukikuwa na tii utakutanana na vikubwa zaidi ya vyenye ulipotezaka. Daudi anatumiwa na baba yake. Sasa c'est fort. Baba yake Yese anaambia Daudi, chukua chakula hiki, pelekea ndugu zako ni maaskari katika shamba ya vita, kwenye Goliati Mfilistini aisha simama. Daudi hakukataa. Maandiko yanasema Daudi akaacha kundi ndogo za kondoo aliyokuwa anazichunga, akaziwekesha mtu mwingine kwa kumtii baba yake. Kumbe kutii baba yake itamfanya yeye amalize vita. Sio kama uko mwananisikia. Manake angeambia papa, mimi sitaenda kule, si niko na kazi nyingine. Ayetu minjo na tumaka tumaka. Kukatala kutii kutumiwa na baba yako ni kukatala kuangusha Goliath. Oh, wakati wengine biko naogopa Goliath. Goliath mfalme alisema mwatamuua ataoa fie wake. Hamuone kama Goliath mara mwana geuka dote ya mwenye ataua Goliath. Juu sa Daudi aliua Goliath, hakulipa kitu ingine, mara moja kuwa jambre wa roa. Na nyuma ya kuua Goliath njo kuko kuinuliwa ya Daudi. Lakini hauwezi kutanana na Goliath kama haukutii kutumiwa na baba yako. Haiko tu Mungu njo tukue nasikia, hata watu tukue na basikia. Wakati ingine mtu akikwambia fanya hivi na unaona logique iko mwenye anakuambia, acha kiburi, sikia hesabu itakuwa njia yako ya wewe kusaidiwa. Na watu tatu hapo sikose sikia mashauri yao. Wa kwanza ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaonaka kwenye we hauone. Anaambiliwa na Mungu yenye we hausikiake kwa Mungu. Batoto ya Israeli siku moja anaambia Musa, usikuwe na jiona sawa wetu ndio Mungu anaweza ongea naye. Na sie tuko watu sawa. Na sie ifo Mungu ashuke aongee na sie tutaresiste. Kumbe walikuwa hawajui yenye Musa na siporta kasa iko anaongea na Mungu. Mungu akaambia Musa, waambie bajipange kumulima Sinai, ndakuya ongea nao. Mungu hayasema saa Mungu anakuya, radi zinaanza paka kaka, vitu vinatwanga twanga, watu yote banasikia ingine moto nakuya pa haikuya bachoma. Maana iko inaonyesha vile Mungu anakuyaka mbele ya sema. Abo peke bakienda ambia Musa, pardon papa, we ambia Mungu asikie ongea na sie, kuwa tunaongea naye ukwe natuambia vyenye anakuambia. Kama mtumishi wa Mungu anakuambia neno, siwaze alipata hivi hivi, alipitia vya nguvu juu aipate ile. Ndio maana kuwa naheshimia na kusikia maagizo ya watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema mtumainieni Bwana mtaimarishwa, lakini muaminie watumishi wangu manabii, nanyi mtafaulu kwa mambo yote mtafanya. Munashindwa juu munasikiaka venye hamupashwe sikia, lakini watumishi ya Mungu hamutabasikia. Tuwaheshimie watumishi, lakini pia tusikie mashauri wanatuambia. Kumbe muneno yenye mtumishi anaweza kuambia inaweza fungula muujiza. Paulo, hata kama utakuwa mtume mkubwa, lazima upitie kwa Ananias. Anania mwenye hana huduma saa yako, menjo mwenye atakuangusha maganda yenye ingia kumacho. Bamingi balikutana na batumishi ya Mungu, Mungu wa batumishi alibapatia vyenye balikosaka na akabaletea vyenye habakuwazaka kupata. Sauli alipoteza punda, me ufalme jua ipate ilibidi akutanane na mtumishi wa Mungu. Na bubaya yenu mnaenda kutana na watumishi mubaya. Sauli saa mtumishi wake anamwambia, hapa muhimu mwingine mko muonaji na vyote vyenye anasemaka vinafikaka. Twende muona saa anaweza tusaidia tupate punda zilipotea. Sauli sikia vya anasema, Hatuwezi enda mbele ya mtumishi na hatuna kitu. Njoo mtumishi wake akamwambia, mzee, niko na makuta kidogo hapa zinaweza tusaidia kwenda onana na mtumishi. Na wakaenda mbele ya Samuel. Kumbe saba nenda mbele ya mtumishi wa Mungu Samuel. Ile ile usiku ya jana Mungu alikuwa shambia Samuel, kuko kijana mmoja atakuya hapa, ni mrefu hivi na hivi, mtoto wa Benjamin. Ule mchakula ulipiga mtarishie nyama ya kumaweka na mtakula naye kuchumba cha juu. Na ile siku Sauli alikia kiko natafuta mapunda, kumbe ufalme nayo iko na mtafuta. Sauli angekutana na mtumishi wa Mungu, eske angepata ile? Sikia na conseil yenye Sauli akakiambiliwa na Samuel saba nakutanana. Samuel anasema wewe ndio utakuwa mfalme, lakini sikia maonyo, usiambie mtu, na baba yako asijue kama wewe ndio utakuwa mfalme, na ndugu yako asijue. Kila mtu atakuuliza mlionana na mfalme na nabii alikwambia nini, usibambie vyenyewe bilipitika hapa. Na akamwambia unatoka hapa utaendelea, utaenda Rama. Ukifika Rama utafika fasi moya kwenye utakutanana na kaburi ya Rachel. Pale usimame hako, wanaume mbili manabii watakutanana na wewe, batakupatia mkate, bakampatia magato na mapin. Sali maliza kula, akakutanana na manabii na akatabiri, na haiko nabii. Kukutanana na mtumishi wa Mungu inakuingizaka muraya yenye haungeingia kama. Kama mtumishi wa Mungu mimi nakutabiria, hata hukukuwaka alinye kubenye batakuwaka ba millionaire, kuwa millionaire kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu iko na kapasite ya kuchanger meme mawazo ya Mungu. Mungu alishakamata decision, mtumishi anaichange. Njoo watumishi wale, Mungu alishakamata decision bien, mtumishi akisema hii hapana, Biblia nasema Mungu iko nyuma ya maneno ya watumishi wake ili ayatimize. Musa ni mfano. Mungu anaambia Musa, mimi nataka hapa watoto wa Israeli yote muijango baishi hapa, nianze nawe kizazi na wewe. Tunajua Biblia nasema Mungu hana mshauri. Musa akaambia Mungu, lakini Mungu, benye batasikio libatosha Misri ukabavukisha bahari ya Shamu, juu bawia muijango batasema nini? Mungu naye mumawazo akasema, maki Musa nataniambia nikibaua watu watasema sina akili. Ile ni selon mi. Njo Mungu akaambia Musa, sawa, sitabaua tena, mimi nabasamehe. Hamone kama mtumishi akashange decision ya Mungu. Kama walikuwa washapanga mauti kwa maisha yako, tunatangaza hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu. Ndio maana lazima kuwasikia watumishi wa Mungu. Mtu wa pili kusikia ni mzee. Sema na mie mzee. Kwa kauli yenye ilisemewaka sana, kinywa ya mzee inanuka, lakini mzee alishaishi vyenye wewe hauyawahi ishi. Alishaona vya mingi vyenye wewe ungali utaona na sama hautavielewa. Andika hii hekima. Usizara wake mtu mwenye anatoka mpori na mpanga hata hana muti, na wewe hauyaingia mpori. Haujue nini alipitia mpori, ndio maana alikosa muti. Na wewe ingia mule njo utaelewa kama kumbe inaweza wezekana uingie na mpanga mpori na urudie bila muti. Juu haiko kwenda na mpanga mpori njo kwenda kata miti. Kuko mwingine anaenda na mpanga mpori juu alienda palilia. Na juu usiteseke, muulize mzee, ulitembea juu na mimi nisianguke hapa. Na mara mingi ukikutana na mwenye anatoka kwenye wewe uko naenda, tembea naye, muulize mingi, taka umusikie, juu anaweza kuambia ukipita hapa ufanye hivi juu sikwame. Mwatasema mbona kwe wanakuwa na roho mubaya? Ndio, kuna kuwaka ba roho mubaya, lakini wewe hauko destiny kukutana na ba roho mubaya. Ishi kusikia mashauri ya mzee, atakusaidia. Hata unaomba Mungu, mpagani anaweza kusaidia na conseil. Ile mimi nairudili, hata unaomba Mungu, mpagani kama iko na experience kuzidia mdomene fulani, anaweza kusaidia na conseil na unafanikiwa. Musa alikuwa na Mungu na ni mtumishi mkubwa wa Mungu, lakini mpagani Yetero ndio mwenye alimupa shauri.
Anamwambia ukiendelea tumika hivi utakufa mbele ya miaka. Tia bashefu bakwe na kuletea njo makaza nguvu njo zenye ukwe na traite. Kusa jirani umwambie kwa naheshimia benye bazee banakwambia. Haiko tu bazee na bazazi nao. Ushakomala unatambia mtanionesha nini? Yesu. Nilisema hapa nyuma nyuma ku TikTok. Nyibe mnatafuta cheza na bazazi bange kuwa vorta kongeishi. Hatuendelee juu hatusiki yake mashauri na hatusiki yake maoni yenye banatupatia. Na mtu wa tatu wa kusikia ni kila mtu mwanaweza kuletea shauri ya mzuri. Mtu yeyote, hata ni mtoto anaweza kukushauria, hata ni mkubwa anaweza kukushauria, hata ni mwenye mko naye sawa, akikuletea kitu kinakuonesha mwangaza, sikia, tembelea kwake, kinaweza kufikisha mbali zaidi. Na wa maana zaidi wote wa kusikia ni Mungu. Amen. Question itakuwa sasa, ndajua kama Mungu aliongea na mimi? Juu ile ndio inakuwa problem. Mara mingi tunasema Mungu anaongea na hatujue Mungu anaongea kae. Mungu iko na njia mingi za kuongelea yako, lakini ya kwanza ye Mungu anaongelea yako ni neno yake. Katika mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa pamoja na naye neno alikuwa ni manake. Ukisikia neno huko nasikia Mungu. Kumasababu hapa sasa tuko na ubiri neno yetu tunakuambia, hatuiseme juu ya santima, lakini tunaisema juu Mungu aliipandisha kuroho yetu, uiexecute, itafungua maisha yako. Ndio maana imeandikwa na neno la Bwana likae kwa wingi mu maisha yenu. Hatuendelee juu tunapenda sikia watu sana, hatusikie neno ya Mungu. Watu mingi liko tayari kufuata série du début à la fin, mehana wakati ya kusikia neno ya Mungu. Unaweza uza mega juu ufuatilie mabisodo mabibonde mambwakela kuma TikTok kuma statut za watu za WhatsApp, lakini hauna wakati ya kutia hata mahubiri ya MCPM ku YouTube. Mimi niko Goma, lakini mimi nafuata mahubiri ya MCPM ku YouTube na niko Goma. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haiko mahubiri ya hapa. Mimi naijua du début à la fin kupitia mtandao. Kama haujifunze kusikia neno ya Bwana na kuiweka kimatendo, hauwezi enda fasi. Shetani haogope muombaji, shetani haogope maombi, lakini shetani anaogopa mwenye iko na ujuzi ya neno ya Mungu. Shetani alikutana Yesu na isha fa 40 jours na 40 nuits mu maombi, lakini maombi, moto ya maombi haikukimbiza shetani mujango. Mekekiliacha Yesu anashinda shetani ni nini? Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu fanya nini? Geuza jiwe hii kuwa. Yesu akamjibia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Manake vyenye uko na niambia nigeuze mkate, lijiwe mkate au nisiigeuze, haiko njoo ya maana. Vye Mungu alisema juu yangu njoo vye ndaishi yako. Bwana asifiwe. Lazima kusikia neno, kupenda neno sana. Kila mwenye anasikiaka neno ni rafiki yake na Mungu. Na asikia mtu ni kienya nasikiaka, unakuwaka vyenye unasikiaka. Niambie unasikia ba nani, ndakwambia uko nani. Ukisikia watu sana utakuwa na mawazo ya kibinadamu tu, lakini ukisikia Mungu anasafisha hata maneno yako na zamiri zako, utakuwa nasema maneno ya maana. Ishi neno la Bwana utaendelea. Wanaoishi na kusikia neno la Bwana hawa hawatikisiki hata zoruba inatokea. Ukikumbuka uko napitia vita, unakumbuka Biblia inasema Mtapigwa vita lakini hamtashindwa. Ukipitia majaribu, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Maadui bakikuwa mingi, unakumbuka Yeremia anasema hata 1000 waanguke kushoto na 10,000 kuume, hawatakufikia. Wanaofika mbali na kusikia Mungu mzuri ni wale wanaosikia na kutaka kupenda neno la Bwana. Shetani akitafuta haribisha mtu, anamuimaka kiu ya kupenda neno ya Mungu. Amen, amen. Njia ya pili Mungu anazungumzia kwa ndoto. Attention, Mkristo haupashwe cheza na ndoto zako. Haiko kila ndoto njo mawazo. Mimi najua kuko origine tatu ya ndoto. Origine ya kwanza ya ndoto ni vyenye unaishi, vyenye unashindamu na vyenye unafanyako, unaweza vilota, c'est normal. Sasa gisi mi kila siku mimi nalota tu niko na ubiri. Ni rare des fois nilote mbingine, ni kuhubiri tu. Tena madame njo ananiambia kasa mie juu nilikomala vile mubutoto ko vyenye siwezi fanya, juu nikilifanya batanibana tu. Mubutoto walikuwa niambia usicheze ballon, mimi nenda cheza usiku itakuwa kama nilita Jado pase huku, na njoo vile usiku itakuwa Jado pase huku. Sasa leo ishakuwa napiga marema na mkitanda, mimi nalala nasikia bien aimé dans le Seigneur. Madame ananiambia chéri, mbona wewe usiku yote unakuwa uko na ubiri? Ni junjo maisha yangu. Bwana asifiwe. Sasa ukikuwa na lota, usikuwa nacheza na ndoto. Mungu kwa kuongea na wewe, Ayubu 33 mstari wa 14, Biblia inasema Mungu anasema kwa namna hii na kwa namna nyingine. Sasa zaidi katika ndoto, wakati watu wamelazwa katika usingizi mzito, ni hapa Bwana anasema na wake kwa ndoto na maono. Haiko kila ndoto ndio takuwa na négligé. Mais attention, ukipata ndoto haiko kila mtu ndio naielezeaka. Il faut upelekee wataalamu benye Mungu alipatia neema ya kutafsiri ndoto. Farao alilota ndoto na ni mpagani, kumbe ni ndoto yenye Mungu alileta juu ya historia ya nchi yao vile tainuliwa. Nebukadneza alipata ndoto na akaisahau, Daniel akaleta suluhisho kwa hili. Wanaoishi ndoto na waisabu na wanajikonfie kwa Mungu na kwa watumishi wa Mungu, hawa wanapata maelekezo ya Mungu sana. Lakini nyie mnaanza lota tu, mko nakula manyama, unalota uko naruka muhewa, biko na ukimbizo unaruka muhewa, unashinda, unaona lushimu, njoo unashituka. Na vingine unalota biko muniga na kwa jina la Yesu unashindwa. Vile vyote ni jua usikie neno na upende maombi. Njia ya tatu haraka yenye Mungu anatumia zaidi ya ndoto kuzungumza na sie ni maisha ya maombi. Sema na mie maombi. Hii acha nifungule kitu. Nifungule muombaji. Mungu anamfunulia vya mingi juu ya yeye, kesho yake, na anaweza mfunulia vya mingi juu ya wenyewe wanamzunguruka. Kama unaombaka sana, itafika wakati yenye unaanza sikia roho yako haijiatashe kwa mtu fulani. Haiko roho ya shetani, ni maombi huko naomba njoo kwa kupatia degu ya ule juu musiri ule anakusema mubaya au anakuandalia vya mubaya. Sijui kama mnanisikia. Na waliojifunza kuongea sana na Mungu katika maombi, Mungu alifanya wakati maadui watasema mingi, Mungu anafanya kitu mwake kitanyamazisha maadui. Juu Mungu hawezi ruhusu mwenye anaongea naye sana watu wapate vya kusema juu yake. Jaribu kufikiria, Musa alikuwa anaweza ongea na watu, alikuwa na kigugumizi. Mbele ya Mungu siasikia kwa Musa iko na gugumizi. Anaongea bie juu muombaji hata kama hana maneno mingi, Mungu anasomaka mema supiri zenye watu hawawezi elewa. Mu maisha ya muombaji Mungu anaelewaka moyo wake. Bwana asifiwe. Hasa muombaji, katikati ya faida za maombi, muombaji iko na uwezo ya kurudisha vile vilipoteaka kwa maisha yake na kwa maisha ya wengine.
Hapa muniruhusu hata kama bandugu ya kamera ndabasumbua menda shuka. Muombaji, maombi yako inaweza kurudishia vyenye ulipotezaka na inaweza rudisha vyenye mwingine alipotezaka. Mungu hata bimupatia anabikuletea wewe juu njo murudishia. Niliwaza huko na uzima, mtu wa uzima kwa hapa nipe amena ya bibi. Niongee nisiongee, nifungule nisifungule. Ukisoma Danieli sura 2, Nebukadneza anapata ndoto, analamuka anaipoteza. Si ni vile? Anaita washauri na walozi na watu ya ujuzi, anabambia nililota ndoto, munirudishia hiyo na tafsiri. Banamwambia haiwezekane, wewe ulilota hatukukuwa na wewe, tutapata tafsiri ya ndoto yenye hatujua. Akabambia kama muniletee ndoto yangu na tafsiri, nyie wote ndabaua na ndabomola nyumba zenu. Wote wakatetemeka, me habakukuwa na uwezo, wakajua watakufa. Oh mon Dieu. Bakafikishia Daniel muombaji habari. Daniel naye alikuwa muliste ya wenye watakufa, lakini Daniel salisikia, bakamubeba mbele ya mfalme, akasema mfalme, uniachie wakati kidogo niende omba, vyenye ulipoteza mimi ndaenda omba. Haya ya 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 ya. Daniel alikuwa mtumwa mbele ya Nebukadneza, lakini sasa alimupa aende omba, alienda omba ni mtumwa. Kisha kuomba, ndoto yenye ilipotea mkichwa ya mfalme ikapatikana mkichwa ya Daniel. We mwenye unaombaka vya maana vya vilipotea mu maisha ya wengine vionekane kupitia wewe kwa jina la Yesu. Kila mwenye iko naomba, kama wengine walipoteza pesa zipatikane kupitia wewe kwa jina la Yesu. Kama walipoteza kazi ipatikane kupitia wewe kwa jina la Yesu. Mtu mwaseme vinapatikana kupitia mie. Na Daniel anarudia bayama, anakuya na ndoto. Kumbe muombaji hapatake tu alienda ombea, anapataka na zaidi ya vyenye alienda tafuta. Daniel aliomba juu ndoto ipatikane, lakini Mungu akamwongezea bonisi ya tafsiri ya ndoto. Muvile vyenye uko na tafuta, pokea bonisi. Narudia, pokea bonisi. Daniel anakuya na ndoto, banamtia mbele ya mfalme. Mkumbuke alienda ni mtumwa, lakini anarudia haiko tena mtumwa, anakuwa nabii mara moja. Mnaona kama muombaji iko na uwezo ya kumeza vibaya vinavala maisha yake. Maombi na mezaka kila kia mubaya. Umaskini maombi inaweza kumeza. Njala maombi inaweza kumeza. Kukataliwa njala inaweza imeza, na inatafika vya maana vya vitakuheshimisha mbele ya watu. Daniel anakuya anaambia mfalme, uishi milele, ulilota hivi na hivi na hivi. Mfalme anasikia na kuwa trouble. Nasema siyaonaka na siyasikiaka vya hivi. Aseme mfalme, isitoshe Daniel akampa tafsiri ya ndoto. Sana mpa tafsiri ya ndoto, mfalme akapiga magoti mbele ya Daniel. Me mfalme anapiga magoti mbele ya nani? Mtumwa wake. Habiyafanyikaka. Kumbe maombi inaweza fanya mtumwa bamupigie magoti. Hii maombi unakiatafuta hapa MCPM itafanya matajiri bashuke mbele yako, batu ya maana bashuke mbele yako. Nani mtu wa uzima aseme amina mara tatu na Mungu aifanye kwa maisha yake. Mie muniime vyote, munikataze vyote, lakini msinikataze maombi. Ninajua maombi natiaka mtu muheshima na hange kuwaka muheshima. Maombi napatiaka mtu vitesse yenye dunia haingempatiaka. Elia alibakia yulu ya mlima iko naomba, Ahabu akapanda juu ya farasi, juu ya gari, lakini sali maliza omba Elia iko na kimbia na mguu, Mungu akampa vitesse kuzidia mwenye alikuwa mugari. Maombi napatia mtu vitesse na kimbia zaidi ya wenye biko na mwendo ya kumzidia. Bakukataze vyote, lakini basikukatazake Yesu. Bakutenge na wote, lakini basikutenge na maombi. Hata hauna kitu, omba ndugu yangu, omba dada yangu. Hata hauna ndoa, maombi inaweza kupatia ndoa ya heshima.
Maombi naletaka kibali na maombi naachaka sheria za zilikuwa établies zinavunjika. Esther alienda kinyume ya sheria ikulu, lakini alipofika beba alikuwa anazunguruka mfalme, balijua hata ni bibi ya mfalme gisi ameingia leo katakufa. Na Hamani alikuwa pale anajua aka tunataka bakufe kana kufa leo. Kumbe balikuwa bajue siri moya. Mbele Esther aende kule, alifanya siku 3 ya maombi. Maombi yo peke ikapasula njia na ikabadilisha sheria. Kila sheria waliweka kwa maisha yako, iwe sheria ya laana, sheria ya mipaka, sheria ya umaskini, juu ya maombi yenye uko naomba hapa, ile sheria ibadilike.
Sema mfalme akapiga magoti mbele ya mtumwa wake. Bandugu, njoo ya kwanza mimi naona mu Biblia mfalme anapiga magoti mbele ya mtumwa,
anashuka.
Question yangu ni, mfalme akishuka nani atabakia anasimama? Mfalme anapiga magoti, maana naba chini ya mfalme, nabale ba conseiller, naba généraux, naba magistrat wote, hakuna hata imbu yenye libakie na simama. Mwanapiga magoti mbele ya Mungu, Mungu anafanyaka watu wakunje magoti mbele yake. Na kwa Wakaldea, manake kwa Babilonie, Nebukadneza alikuwa mungu wa Babilonie. Alikuwa mutu ni mfalme, lakini ye mutu tena alikuwa anaonekana parmi ba mungu juu parmi majina ya ba mungu ya Wababilonie, Nebu ilikuwa jina ya ba mungu yabo. Tuko pamoja? Nebu ilikuwa ni jina ya ba mungu yabo. Maana sana Nebukadneza anapiga magoti mbele ya Daniel, haiko tu mfalme ndio alipiga magoti, na miungu ya ile nchi ikapiga magoti mbele ya Mungu wa Daniel. Muombaji anafaana mapepo zinashuka mbele yake. Ndio maana usikuwa na shangala balozi kujue kwa jina na hamu yao nanaka. Banajua yenye maombi yako ishabatendea. Sauti yako inajulikana kuzimu. Haijulikane kuzimu juu uko wao, me inajulikana kuzimu juu lishabatesa. Na ile maombi unaombaka moto itoke hapa ibakutana kwenye riko.
Sa muombaji anaweza pata vyenye vilipotea. Na Biblia inasema hivi, wakati Daniel anamaliza tafsiri apre mfalme kupiga magoti, ase mfalme akaletea Daniel masadaka, maparfum, maoro na vitu vya lazima. Hamone kama Daniel non seulement leta ndoto yenye ilipotea na tafsiri, mena akarudia na ni tajiri. Kusa jirani mwambie juu ya maombi unaombaka hauko maskini hapa. Mwambie vile vile unakia tafuta hapa kama ni makuta itatoka hapa hapa. Maombi yako itaileta. Tuko napatana. Kama hasa bahari ya Shamu ilifunguka ni juu Musa alisikia Mungu. Na ndio maana mtaona Musa alitii Mungu juu Musa anaombaka Mungu. Hauwezi endelea kama haukuwa nasikia vyenye banakuambia. Tunashindwa juu tunapendaka ishia kwa akili zetu. Kuko saa yenye mtumishi anakuambia Mungu ananiambia fanya hivi. Usiwaze mingi, fanya. Utakiaka ona sheria, utakiapatia Mungu sheria apres, so tuna bien Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niko nashukuru Mungu juu ya muujiza ya mtu Mungu ametendea mtumishi wa Mungu elekea. Wakati nifikaka hapa, maraba ni wa huko. Tuliongea naye wakaniambia problemu yenye ilikuwa na tukaomba. Si leo Mungu amefanya muujiza kuna mtoto. Ye ule pale. Ye ule pale. Bwana asifiwe. Haikuwa si alikuwa tasa, hakukuwa tasa hapana. Mais alikuwa anapata mimba inaingia inaharibika. Mimba inaingia inaharibika. Tukaongea nao nikaambia, ewan, mimi Mungu hawezi nipatia neema na anipe mtoto kisha tumekutanana bibakie vile. Ya hii turu bitakuwa bien. Na alikuwa ananiambia mtumishi bishakuwa bien huku me nikutuombea tu. Nikamwambia usiogope bitakuwa bien. Hapa nyuma ananiandikia Mungu amesaidia. Mbele madame sana nenda ku hospitali akaniambia mwezi fulani kwanza bilitangulia juu c'était prévu kwa mwezi ya 6. Mais Mungu akafanya anticipation.
Vyenye vingekuwa mwezi ya sita, maana kinatoka mbinguni kinachanganyikishaka na akili za bajuzi.
Me ile yote ni juu naye anaombaka na alikutana na muombaji mwingine akaachilia neno na Mungu anaisindikiza. Kama Mungu alimtendea, na wewe akutendee kwa jina la Yesu. Nasema na wewe akutendee kwa jina la Yesu. Narudia, na wewe akutendee onode.
Mimi natamaliza, nipe tu 2 minutes. Sasa note bien. Mungu aliambia Musa afe nini fimbo yake? Ainue. Kisha afe nini? Hapana, ipige, aiweke. Kupiga manake mimi napiga pana, mimi narudiana naye. Me aiweke. Sana itia yule ya mai, hamuone kama Mungu anamtenganisha na fimbo yake. Mmekumtenganisha na fimbo ni junji ionekane na tarekipere fimbo yake. Ile kuachilia fimbo manake Musa alifanya fimbo yake kama sadaka mbele ya bahari. Sasa sana iacha ke tunapoteza juu ya Mungu hatukipotezaki. Tunakiaka kirekipere na kinatufungulia vyenye hatukukuwa navyo. Amen, amen. Mungu akusaidie na wewe kwenye njia inafungiwa, ukuwe na nyosha tu mkono,
na ukiachilia kitu usikipoteze, lakini ukirekipere kwa jina la Yesu.
Mungu mweko atubadilishia maisha, naomba na wakubadilishie maisha.
Mungu atubariki asubuhi ya leo.